Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Angola, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro de Agosto, ambapo mchezo huo utakwenda kuchezwa katika dimba la Mkapa. Kuelekea katika mchezo huo ambao utachezwa majira ya saa 10 jioni siku ya leo, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Primeiro de Agosto ili Simba waweze kufuzu hatua inayofuatia, hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Basi wanahitajika kupata sare ama kupata ushindi wa aina yoyote ule ambao utaweza kuwafanya kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Mara ya mwisho Simba kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ni msimu wa mwaka 2019 2020 ambapo Simba waliweza kufanya hivyo kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kabla ya kwenda kuletea kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya Primeiro de Agosto siku ya leo, hebu gonga like alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Kuelekea katika mchezo huu ni wachezaji watatu tu wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana hapa, tukienda kumwongelea Jimson Mwanuke, bila kumsahau Peter Banda the Wonder Kid huyu na mchezaji Shomari Salum Kapombe, ambapo wachezaji hao wote wana injury, kwa hiyo siku ya leo watakwenda kukosekana. Tukienda kuanzia kwa upande wa golini, mchezaji ambaye atakwenda kuanza golini ni Aishi Salum Manula. Aishi Manula ni golikipa ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri na mfululizo mzuri wa matukio katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na kama kawaida kocha Juma Mgunda atakuja na formation ya 4-2-3-1. Namba 2, kwa sababu Kapombe hayupo, atakwenda kuanza Israel Patrick Mwenda. Namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 ni Joash Achied Onyango, huku namba 5 akienda kusimama Henock Inonga Baka Varane. Hao ndio mabeki wanne wa klabu ya soka Simba ambao watakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golie Aishi Manula. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wawili, yani kiungo mkabaji na kiungo mchezeshaji, hapo namba 6 namba 8. Namba 6 atakwenda kusimama Sadio Kanouté, namba 8 wake ni Mzamiru Yassin, miongoni mwa viungo ambao waliweza kuivuruga safu ya kiungo ya Primeiro de Agosto katika mchezo wa kwanza ni viungo wawili, Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Lakini viungo washambuliaji wa juu namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Augustine Okrah, namba 10 ni Mwamba Lusaka Clatous Chama, 11 ni Pape Ousmane Sakho. Au ndio viungo washambuliaji na kiungo mtengenezaji mmoja Chama ambao watakuwa na kazi kubwa ya kulifungua lango la Primeiro de Agosto. Lakini kwa upande wa striker mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza Moses Phiri. Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club siku ya leo mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro de Agosto. Nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki cha Simba. Je, unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Nenda eneo la comment ka comment kama Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi. Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Asante. Bye bye.